Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe leo amefanya ziara katika soko la Magomeni jijini Dar es Salaam, na haya ndiyo maagizo yake kwa viongozi wa soko na wafanyabiashara.
Hiyo inaitwa grace period. Bango kubwa la soko tumekubali itakaa, lakini pia kila baada ya mtaa mmoja kuna bango kwenye kuingia na kutoka huo mtaa, ili mtu akipaa sokoni ajue yuko upande gani na katika bidhaa zipi. Yaani Magomeni ndio Magomeni iwe. Baada ya watu kwenda sehemu nyingine tu wanyang'anye wateja waje hapa. Ndugu zangu, nawahakikishia tutafikia hatua hiyo. Tutafikia hatua hiyo. Lingine mmesema kwamba kuna maeneo ya karibu yana visoko visoko, si ndio? Mmesema wenyewe. Na hili lilijengwa ili watu wa karibu na eneo hili waingie hapa ndani. Na maeneo bado yapo. Yapo hayapo? Kama maeneo yapo sema ndio. Narudia tena. Ninyi ndio wafanya biashara hapa. Je, maeneo hayo, nisikilize kwa makini. Nakuwa kama speaker hivi, wakati mimi sio speaker, mimi ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini kwa sababu ni maamuzi ya pamoja, na nyinyi wana Magomeni, watu wasikie. Kama maeneo hayo humu ndani bado yapo, na mimi nimeyaona, sitaki kusema mimi, mseme ninyi. Kama maeneo yapo, wanaosema maeneo yapo na watu waje, naomba mseme ndio. Subiri na hesabu. 1, 2, 3. Kama hayapo na mnasema kwamba hayapo, sema hapana. Wenye ndio mmeshinda, jipigeni makofi. Maelekezo ni kwamba sasa kuzunguka soko hili la Magomeni hapa, kwa sababu ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wamachinga, na nimewasikia wale ambao wako nje waingie ndani. Waingie wapi? Na ni wenzenu, ni wenzenu. Ninyi mlikuwa nje, si ndio? Nazungumzia nje ya soko hili, mnielewe. Nje ya soko. Na mimi niwauliza wako wapi, mkasema nje ya soko hili hapa. Kwa sababu mmeniambia kwamba watu hawaingii ndani. Nyinyi mmebaki kuingia ndani, wenzenu wamebaki nje, wanapata wateja wengi zaidi kuliko nyinyi wa ndani. Na mkaniambia tutafanya hivyo na nyinyi mnaenda wapi? Nje. Mmesema mjasema? Ngoja kwanza. Mmesema mjasema? Mliosema sema ndio tumesema. Mngesema mkanigeuka nyie. Kama hujasema sema hapana, sijasema. Mmesema wenyewe, si ndio? Mmeshinda. Kwa hiyo wenzangu, si serikali, kuhusiana na ninyi walio nje ambao wana bidhaa sawa sawa na za kwenu kule ndani, wanatakiwa kuingia ndani. Mwenyekiti, wape nafasi. Sawa mwenyekiti? Wapeni nafasi, wafuateni, waambieni. Na mimi nasema tu kwamba na hapa nyinyi mzungumze ninyi wenyewe. Ili jamani, mimi siomba mkaongea na mimi nimalize basi. Kuna wenzenu kwa soko lingine kwa wanatusubiri tuende. Sawa jamani? Mengine mengine nakuja tena kuja na kuja tunayazungumza. Wala haina tabu. Ili panapopita barabarani watu waone soko. Sasa hivi watu wakipita kule barabarani hawajui kama hili ni soko. Ili eneo la mbele hapa liwe parking la wateja wenu. Tunakubaliana, simesema ninyi wenyewe.